Profesa Anna Tibaijuka, tunajua kwamba kila tarehe 14 ya mwezi wa pili ni siku ya wapendanao. Hiyo tarehe wago unaitafsirije wewe na wago unaisherekeaje, na kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unaisherekeaje?
Sana sasa na mimi unajua uzuri wa wazee tumekuwa vijana. Huwa na sisi tuliwahi kuwa vijana, kwa hiyo ambayo ninyi mnayapitia sasa sisi tulishayaishi. Kwa hiyo siku ya wapendanao tarehe 14, Valentine, basi sasa kila mtu ana mpenzi wake, na mpenzi wako unataka akupende, asikusaliti, awe mkweli, akukumbuke, akuletee zawadi, akuandikie barua. Siku hizi ninyi mko kwenye mnachati, sisi ilikuwa ni barua unasubiri ije kwenye posta. Kwa hiyo siku hiyo mimi huwa namuombea mume wangu ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huwa ni siku nzuri vijana, pia ni siku ya kukumbuka kwamba maisha pia ni upendo. Unajua dunia hii imejaa shida na kazi na nini, lakini huwa ni siku nzuri. Naitafsiri kwamba ni siku ya break, take a break, yani ni siku ambayo unasema leo tunapumzika, leo siku ya wapendanao. Kwa hiyo dunia nzima yote inasimama, inajua, inatambua siku hii.
Kuna tukio lolote unalikumbuka mpaka leo unaliishi huwezi kulisahau?
Sasa ninachokijua ni kwamba unajua sisi tulikuwa shuleni tunalelewa na masista. Pia kuna vijana ambao walikuwa wadogo sisi wakati tunakuwa sisi, haya mambo ya kupendana pendana yalikuwa pia yana mipaka yake. Kwa hiyo hakuna tena. Kwa hiyo unachokumbuka kwamba bwana Valentine sasa tulikuwa tunaita NATO, no action talking only. Kwa hiyo unajua lazima ujue mipaka ya hayo ndio mambo ambayo nakumbuka katika udogo wangu. Kwamba usio kujisahau kwa kuwa ni siku ya wapendanao ukavuka mpaka. Kwa vijana nawatakia uaminifu kwa sababu umekuwa nadra. Watu wanachukulia mahusiano kimchezo mchezo hivi, na wengine wamechanganyikiwa, mwingine hana mtu anasema atakaa peke yake. Haya mambo ya kukaa peke yako naye yana tija sana. Kwa hiyo nadhani ni siku ya fursa.
Turudi tu kwenye maisha yako ya kawaida, waga inatokea unasikiliza muziki mama?
Huwa nasikiliza sikiliza. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana muziki, lakini sasa hivi makamu haya tunasikiliza na nyimbo za dini na nini, au injilisti nini, akina Diamond tunasikiliza sikiliza hapa. Hasa mimi nyimbo nasikiliza pia maana ya nyimbo. Maanake hao waimbaji hawa ni watu pia wana akili sio za kawaida. Kwa sababu ni wasanii. Usanii maana yake sio kitu cha kutania tania. Ni watu wenye uwezo wa ku-extract, anaangalia jambo analieleza kama lipo. Kwa hiyo unakuta kwamba tunawafuatilia na vijana wako wengi. Lakini pia waimbaji wa Injili unaona ni wahubiri wale. Ukisikiliza nyimbo zao akina Rose Muhando hawa, ukiwasikiliza hao wengine hawa wanaoibuka ibuka, lakini ujumbe wao, na tunapo sisi Wakristo kanisani kwaya zetu hizo nazisikiliza, zinasaidia katika kupeleka ile message ya katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vyote hivyo ni vipaji.
Na kwa hawa vijana ambao ni umri wetu, watoto wako, kuna kitu unaona wamekisahau kwenye maisha ya kitamaduni ya zamani na hizi zinazoendelea sasa hivi?
Sasa nyimbo ni kitu cha wakati. Lakini kuna nyimbo zinaitwa classic music, zile ambazo haziishi. Mozart ni Mozart. Beethoven ni Beethoven. Lakini sasa na sisi tuna nyimbo zetu, na sisi tulikuwa na Mbaraka Mwinshehe, tulikuwa na wasanii hapa, kuna wasanii hapa kina Remmy Ongala ambao hawatakaa wasaulike. Tuna waimbaji wa mashairi maarufu sana kama kina Shakira. Yani wapo na katika muda wanasema zilipendwa, lakini unasikia hata ukiingia kwenye maholi yenu haya unasikia wanaweka nyimbo za zamani. Na za zamani. Kwa hiyo wasanii wanaacha, walio wengi wanaacha alama zisizofutika. Tena wakati unavyosonga na nchi inazidi kwenda mbele, ndio nyimbo zao nyingine zitakuja kuibuka ziwe na nguvu kweli kweli.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Profesa Anna Tibaijuka, na tukutakie majukumu mema na mapumziko mema ukiwa hapa nyumbani.
Asante.